Shule ya msingi Majengo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa madawati pamoja na majengo ya madarasa, hali inayosababisha wanafunzi kuingia kwa zamu madarasani ili kupata masomo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kupokea msaada wa vitabu vilivyotolewa na Mamlaka ya Elimu Tanzania katika shule ya msingi Majengo na Jitegemee, mkuu wa shule ya msingi ya Majengo Elizabeth Mwalonge amesema changamoto hiyo ya upungufu wa madarasa imekuwa ya muda mrefu. Shule ya msingi Majengo imebeba idadi kubwa ya wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo, ambapo msaada huo wa vitabu umekuja kwa muda mwafaka na utaleta chachu katika ufundishaji.
Shule yetu ya Majengo imeshakuwa imezungukwa na wakazi wengi sana. Kwa hiyo tunapata idadi ya kubwa ya wazazi ambao wanaleta watoto wao hapa kusoma. Hapa tulipo tuna shift, wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia jioni.
Naye mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Majid Mwanga amesema msaada huo utaongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi tofauti na ilivyokuwa awali ambapo ufaulu umekuwa ukishuka kila mwaka.
Tutatumia nafasi hii tuliopewa, upendeleo tuliopewa kupata vitabu, kuhakikisha katika mitihani ya mwaka huu ya darasa la saba, badala ya kwenda sasa chini, tunakwenda juu.
Kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Elimu Tanzania Bwana Joel Laurent amesema vitabu hivyo vimegharimu kiasi cha shilingi milioni 101.13, lengo likiwa ni kuwajengea wanafunzi hamasa ya kujisomea.
Msaada umefika kwa wakati. Naelewa mtakumbuka mnamo mwezi wa pili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua sera ya elimu ambayo tumeshaanza kuitekeleza.
Ni kwetu, maanake tulikuwa tuna vitabu, vitabu vilikuwa vichache hadi kusoma tulikuwa tunapeana zamu kwenda lift ya kwenda kuchukua. Leo akichukua darasa hili, sisi tunachukua darasa hili. Tunashukuru.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.